Uchoyo uliokithiri. Nilikuwa nawaambia wenzenu fulani, mkuu wa idara kila siku unaweza kukuta anapata kahela kidogo, lakini hajawahi hata kumgawia secretary, hajawahi hata kumgawia pia nani sijui mhudumu. Yaani watu wote wanaombea tu kwamba huyu jamaa sio atatoka lini. Lakini nani asiyejua kwamba mkurugenzi ndiye accounting hapa? Kuna mtu asiyejua? Nani asiyejua kwamba tukimwambia mkurugenzi tunaweza tukapata angalau hata kahela kidogo? Haya mambo yote yanafahamika. Kwa hiyo ukijenga tamaa katika ulimwengu, Mungu amekujengea hizo tamaa, amekujengea njaa ili aone namna unavyoidhibiti tamaa. Kakujengea matamanio ili aone namna unavyodhibiti matamanio. Na sisi kwetu kwenye Biblia anasema ukimtamani tu mwanamke tayari umekwisha zini naye. Sasa hawa wafuasi nao kwenye mabiblia humu nao sasa si walikuwa wanasema vitu gani? Yaani kwamba ukitazama tu umefanyaje? Umezini. Lakini mwanaume the way alivyoumbwa atakuwa amezini na watu wengi, kwa sababu namna alivyoumbwa sasa mwenyewe. Sasa nyinyi ndugu zangu wana Kigamboni, mjue kwamba mpaka siku unafariki, usipoidhibiti tamaa utajikuta unafanya vitu vya ajabu. Niwaulize swali. Mlishawahi kusikia wanasema kuna watu wanajiuza? Mliwahi kusikia? Mliwahi kuwasikia? Mlishawahi kuwaona? Mliwahi kuwaona? Nyinyi wanaume mliwahi kuwaona mkiwa mnafanya nini?
Wateja. Mtego huo. Ai.
Kwa sababu mimi nimegundua OCD hii, huu mchezo akatu, huu mchezo wa kudhibiti hawa watu wanaojiuza, wakati fulani unaweza usiishe, kwa sababu hata sisi tunaokwenda kudhibiti tunapata muda wa kujisevia. Kwa hiyo huu mchezo unaweza usifanyeje? Usiishe. Sasa mnadhani kwa nini mtu anafikia hatua sasa anajiuza? Je, tuangalie namna ya kufuta kujiuza kwa namna ya kuwaondoa, au tuangalie sababu zinazopelekea wao kujiuza?
Sababu.
Sababu, si ndio? Sasa mle ndani utakutana na mambo makubwa mawili. Mmoja, utakutana kabisa na mtu kweli ana shida, alikuwa na shida zake kabisa, akaamua kufanya hivyo. Mbili, utakutana na mtu ambaye alikwenda kufanya tu kazi akabadilishwa na mifumo aliyoikuta. Na tatu, utakutana na kinachoitwa tamaa. Si mnanielewa mpaka hapo? Kwa sababu gani? Mimi natoka kule Iringa kule Njombe kule wapi kule. Mkifika kule huwa kuna story, sijui kama na nyinyi mliwahi kuzisikia, kwamba huyu bwana ili duka lake lijae liuze sijui lifanyaje, anasema huwa wanapewa masharti, lazima afanye mapenzi labda na bibi yake na mama yake, amuue mtoto, amtoe sadaka, amtoe kafara. Si mlishawahi kusikia hiyo? Sasa mpaka mwanadamu anafikia hatua ya kufanya hayo, mjue kabisa anachokitafuta ni nini? Anachokitafuta ni nini? Ni pesa. Sasa sisi kwetu wa Kristo, ile falsafa ya Yuda Iskarioti kumtapeli Yesu, kumsaliti Yesu,